Warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, pamoja na mashekhe wote waliohudhuria ambao wako meza kuu, mwenyeji wetu Sheikh Kidago pamoja na Sheikh Ahmad na mzee wetu Sheikh Isa mwenye mji huu. Kwanza niwakaribishe mkoa wa Kilimanjaro, karibuni sana. Mheshimiwa Mufti, mkoa huu umetulia sana na kazi kubwa tulioifanya ni kuwajenga watu katika kuthaminiana na umoja. Lakini pia sasa hivi idara yetu ya dawa tumeiagiza kupita shule hadi shule kuangalia hali ya wanafunzi wetu wa Kiislamu katika mashule, na taarifa tuliyoipata, hali sio nzuri, hali ni mbaya, kwa sababu watoto hawajui chochote kwenye dini yao. Kwa hao baadaye ndio yale mazao yetu ambayo yatakuja kutuibia, yanaturushia mawe, yataandamana yakisikia watu wanatakiwa kuandamana, kwa sababu hatukuwajenga, tuliwaacha, na mwisho wa siku hayo ni mazao yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo imefanyika kazi na katika kuwasaidia kupeleka walimu kwenye kila shule. Tumefanya hilo na tumefanya semina ya turuku tadris mara moja, na sasa tunatengeneza kufanya wiki nzima kambi wilaya hadi wilaya kwa walimu wetu wa madrasa. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, tunao wakina mama, jumuiya ya wakina mama ambao wanasoma ilmu ya dini na wako kama wakina mama 3,000 wako pale mjini, na hili tunataka kulieneza katika wilaya zote. Mheshimiwa Mufti, miradi mingine inaendelea. Hapa ulipo Same tuna shule ya msingi ya primary school, na juzi hapa wamenunua gari ya shule. Sasa sikwambii sehemu zingine, lakini nakuelezea kwa hapa mahali ulipo kwenye wilaya hii ya Same. Lakini mwisho katika kumaliza, naona kama watu wako taabani, wamechoka. Mheshimiwa Mufti, nivumilie kidogo, nimuombe ndugu yangu Abdul Halim. Hivyo kaswida moja naipenda sana, watu tu wachangamke ili uweze kusimama useme nao. Sijui, lakini nasikia ewe maarifa yetu, hiyo kidogo tu watu wapate kuchangamka.
Hadia hii ni yako,
Sio beti ni kule.
Hadia hii ni yako, Allah kakutunukia maarifa. Maarifa yako safi, yako safi, mambo yako, yako safi, mambo yako, maarifa yako, yako safi, yako safi, mambo yako, yako safi. Allah yako.
Bila shaka Mheshimiwa Mufti, tumefurahi Na sasa utaweza kusema nao umma huu uliohudhuria hapa. Hadhara hii ni nzuri sana, maulidi mazuri, kama vile alivyokuwa ameitoa hadithi Sheikh Kidago, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, alifanye vizuri, maulidi mazuri, wasomaji wazuri. Ukitaka kuoa pia uoe mke mzuri, kuvaa uvae vizuri, kulala ulale pazuri, an yutqina. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.